Na kama kawaida kazi inaendelea na nimekuja tena, nipo maeneo ya huku ni Salasala ama ni Mbuyuni?
Salasala.
Yes, nipo Salasala na hapa nipo na bidado, namuona hapa akiwa ananyoa. Mimi niseme ukweli, nimetembea sehemu nyingi sana lakini sijawahi kuona kinyozi mwanamke. Yaani asilimia kubwa hii kazi wanafanya wanaume tu. Wanawake ni wale ambao labda wanasuka, wanaweka zile nywele dawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na dada ambaye ni kinyozi, nikasema ni vizuri nije pia niongee naye tuweze kufahamu mengi kuhusu kazi yake. Kama unavyoona hapo, shughuli inaendelea, anamnyoa mshikaji. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Regina.
Nani?
Regina.
Regina. Kwa hiyo nipo na Regina. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Okay. Nilikuwa nakuja huku nikapata taarifa kwamba mtaa huu kuna dada ambaye ni kinyozi. Nikasema hebu nimfuate nizungumze naye niweze kufahamu vizuri. Hii kazi umeanza lini?
Na mwaka wa 7 sasa.
Ndio shughuli yako yani.
Ya shughuli yangu ya kila siku.
Okay.
Yes.
Ni wakati gani ambao ulijijua kama unaweza kunyoa? Maana ni kipaji hichi.
Nimeanza kunyoa toka niko shuleni.
Okay.
Darasa la 4 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Na kiwembe.
Na kiwembe.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo tukiacha mashine, ukipoa kiwembe unapiga fresh.
Kama kawaida.
Okay.
Tena mtu anapendeza kuliko mashine.
Ah. Kwa hiyo kiwembe kwako ni bora zaidi.
Kiwembe kwangu ni bora zaidi. Yeah.
Sawa. Nini kilikusukuma sasa kuingia mazima katika hii kazi? Kwa nini pengine usifanye shughuli nyingine ukaamua mimi naomba nikae katika kunyoa?
Niliipenda sana.
Okay.
Na naipenda sana. Kwa sababu ndo kazi yangu ya kila siku. Na ndo kipaji ambacho ninacho. Yes.
Sawa. Haijakupa uoga au wasiwasi kuona kazi hii inafanywa na wanaume tu, wanawake ni wa kuhesabu?
Haijanipa kabisa.
Okay.
Yes, kwa sababu wanaume wengi hata kwa hivyo kwenye hizi kazi wanachukulia kawaida, hawazingatii kama ambavyo atafanya mtu wa jinsia tofauti.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi ndio mara ya kwanza namuona kinyozi wa kike. Labda unisaidie kwa hapa da, mpo wangapi? Eh?
Sijawahi kujua mwenyewe pia, nasikia sikia tu kama wewe unavyosikia.
Okay.
Lakini sijawahi kukutana naye.
Okay.
Yes.
Sawa. Jinsi ambavyo ameshika tu mashine hapa na anapomtoa jamaa ananishawishi mimi nihamie hapa kuwa kinyozi, niwe mteja wako wa milele.
Karibu.
Okay.
Karibu sana.
Sawa. Hebu niambie kazi ikoje so far? Wateja wapo ili mtu aweze kuelewa, maana umesema una mwaka wa 7 unafanya hii kazi. Wateja na vitu kama hivyo, kazi ikoje?
Kazi sio mbaya. Wateja wapo. Na jina kidogo wananiunga mkono.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na nataka nielewe kitu kimoja kwa sababu umefanya kazi muda mrefu. Hapa mjini kuna ile kwamba unapigiwa simu unakwenda nyumbani kwa mtu kwenda kunyoa. Kwako hiyo ipo?
Ipo.
Okay.
Ipo sana. Sio nyumbani kwa mtu tu. Mashuleni nimeshanyoa Kanosa, nimenyoa na Mikocheni Alpha.
Ah. Okay.
Kwa hiyo hata wanafunzi huaga ikitokea naenda kufanya kazi.
Ah.
Yeah.
Unafikiri umewezaje kuwa na kuaminika hivyo? Wateja wengi, unapigiwa simu kwenda sehemu kama hizo, nini kimepelekea Regina kuaminiwa sana?
Kazi nzuri.
Okay.
Yes, hamna kingine.
Okay.
Yeah.
Imetokea pengine siku moja ukafanya kazi na msanii yoyote?
Haijawahi kutokea.
Okay.
Yeah.
Na pengine ungetamani.
Yeah, ningetamani.
Sawa. Ni msanii gani pengine unatamani kufanya naye kazi? Ukiangalia jinsi ambavyo pengine ananyoa, muonekano wake, unasema huyu nikimtia kwenye mikono yangu nitamtoa bomba zaidi.
AliKiba.
AliKiba?
Yes.
Okay.
Yeah.
Ungetamani kabisa kufanya kazi.
Kabisa.
Okay. Sawa. Nataka nijue familia inakusupport vipi kwenye kazi yako? Naelewa lazima kidogo mchango wa familia uwepo ili kukupeleka zaidi. Kwako imekaje familia na kazi?
Familia wananiunga mkono kwa sababu wanaona ndo kitu ninachopenda. Kwa hiyo wananisapoti pale wanapoweza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na upo hapa kwa muda gani? Maana naelewa vinyozi mna ile kuhama, labda nilikuwa nipo Salasala, labda nilikuwa nipo Kinondoni. Hapo uko kwa muda gani?
Hii ni ofisi yangu. Kwa hiyo siwezi kuhamahama kama ambavyo wameajiriwa wengine. Lakini mpaka sasa hivi nimeshafikisha mwaka kama sikosei.
Toka nimefungua hapo. Yes. Na malengo ya kuwa na saluni kubwa zaidi, lakini si unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Itakapofikia muda naweza kubadilisha mazingira tu.
Okay.
Yeah.
Na kabla ya hapa ulikuwa unafanya wapi?
Nimenyoa Kunduchi, nimenyoa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere pale kuna saluni moja inaitwa Goodfellas.
Okay.
Sio sijahangaika sana. Nilipotoka huko nikaona bora niangalie maisha mengine ya kujitegemea mwenyewe.
Okay.
Yes.
Wateja wako wengi kwa asilimia kubwa ni wanaume. Kuna ugumu wote kufanya kazi na wanaume?
Hakuna. Hakuna kwa sababu kwanza ni washikaji zangu sana.
Okay.
Kama ulivyo wewe, si mshikaji wangu?
Yeah.
Yes, kama hivyo.
Okay.
Kwa ugumu haupo.
Sawa. Na tunaelewa kwenye hizi kazi kuna mitindo ya kunyoa kila aina. Nikiangalia pia nyuma pale kuna picha. Kuna mtindo ambao pengine ambao unakushinda?
Hakuna. Hakuna. Nategemea tu kichwa cha mtu na nywele. Maana mwingine anachagua picha hapo alafu vitu ambavyo vipo haviwezi kuendana naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na unatumia muda gani pengine kummaliza mtu? Yaani akikaa hapa kwenye kunyoa?
Inategemea ananyoa style gani.
Okay.
Yeah.
Kama mchizi tunampiga hii inaitwa kawaida tu hivi.
Hii size ya brush tu ya kawaida. Mlokole huyo hana mambo mengi.
Au sio? Sawa, jani bro inakuwaje?
Shwari.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Harun.
Harun.
Yeah.
Unamuonaje dada kwenye kazi yake kwanza? Unamzungumziaje?
Ah, yuko vizuri. Eh.
Kuna saluni nyingi sana. Nini kimekuvutia kuja hapa?
Kwa sababu yuko vizuri, ananyoa vizuri sana. Eh.
Kwa hiyo hapa ndo sehemu yako pekee mzee wangu.
Ndiyo.
Au sio?
Eh.
Sawa bwana Mlokole, Harun.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo dada, unafikiri kwa nini kazi hii kwa asilimia kubwa wanawake ni wa kuhesabu? Labda ni ugumu wa kazi au wanaogopa?
Mimi naamini wanaogopa na kukariri kwamba hii kazi inafaa kufanywa na wanaume tu. Yes.
Okay.
Na hicho ndo ambacho naona ni kikubwa. Na wadada wengi hawapendi kujaribu. Yeah.
Kwa hiyo kuna haja pengine wakaamua kufanya, inalipa kwa sababu mwaka wa 7 huu.
Kulipa inalipa. Inalipa vizuri kwa sababu imenisaidia vitu vingi. Imenisaidia vitu vingi sana.
Okay. Sawa. Ofisi yako unafungua saa ngapi na kufunga?
Ofisi yangu mimi nafungua saa 3 kamili inakuwa iko wazi. Sasa inategemea na siku. Kama weekend nafunga saa 5, siku za kawaida nafunga saa 4:30, kama nina wateja mpaka saa 5 pia.
Okay.
Yeah.
Katika siku 7 za wiki ni siku ipi ambayo pengine inakuwa busy sana, inakuwa ina wateja wengi sana?
Weekend. Jumamosi na Jumapili.
Sawa.
Yeah.
Na uko peke yako au una msaidizi anakusaidia?
Niko peke yangu.
Uko mwenyewe.
Wasaidizi wanazingua.
Okay. Sasa siku nzima umesimama mwenyewe hauchoki? Kwa sababu kwa mfano Jumapili wateja ni wengi sana. Kwa nini pengine usingepata mtu unajua?
Kwa sababu na mudu na waji kwa pamoja.
Okay.
Yeah. Wanakupa muda, huyu anakuja kwa muda huu, si unajua watu watokee nyumba moja. Yes, kwa hiyo napata nafasi ya kuwanyoa vizuri tu, na wengine kwa sababu wanatoka huko mbali wananifuata kwa kuamini kazi yangu, wakija na wateja nasubiri.
Okay.
Yeah.
Hebu jipigie debe. Nini pengine kitamfanya yaani unamwambia mteja aje hapa asiende kwingine? Nini pengine kinapatikana hapa ambapo akija hapa hawezi pata kote huko, hasa katika kunyolewa vizuri yani, eh?
Mimi naamini kwenye kunyoa mkono. Unajua nimeangalia saluni nyingi na nafuatilia saluni nyingi. Watu wengi sana wanatumia sana mablaki, mawevu, mambo kama hayo. Sasa kuna wengine hivyo vitu hawatumii. Naweza nikasema watu kama hao ndo huduma yao sana sana ipo. Ikifikia na mimi nimepiga hatua fulani ya kuweza kufungua ofisi kubwa, naweza nikacheza na hivyo vitu pia, kwa sababu naona watu wengi kwa sasa hivi wanapenda.
Kwa lakini ukija hapa utaenjoy mwenyewe staili zote.
Staili zote unanyolewa.
Au sio?
Yeah.
Na nikijiangalia mimi pia inabidi nisogee hapa.
Inabidi uje.
Yeah, inabidi nisogee nije niweke sawa na Regina, au sio?
Karibu sana ndugu yangu.
Au sio?
Karibu.
Bwana, kama nilivyokuambia nimekuja kuongea na dada hapa.
Na umemsikia ana mwaka wa 7 katika hii kazi, ameanza kunyoa akiwa darasa la 4 mpaka leo anafanya shughuli hii, ni kazi yake inamweka mjini, na unaona kabisa shughuli inaendelea. Na kwa hapa Dar, mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza kuona kinyozi wa kike, ndio maana nikaamua nimfuate kuongea naye. Labda cha mwisho kwa wadada sasa ambao wanachagua chagua kazi, unawaambia nini?
Wasichague kazi, na kama mtu anaweza akaona hii clip akaamua akapenda, mimi niko tayari kumfundisha.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa wateja wapya wanafikaje hapa, wanakupataje? Kwa sababu uwezo wa kunyoa unao, lakini pia umesema unatamani kumnyoa AliKiba, au sio? Na wasanii wengine pia kama wakitokea. Kwa wateja wapya wanafikaje na wasanii wote ili kupata huduma yako?
Namba ya simu zipo. Yes.
Unaweza ukataja?
Yeah. 0653 16 87 35 mwisho.
Okay.
Yeah.
Na ile eneo location wanafikia wapi ili kuweza kufika hapa?
Hapa anafikia Mbuyuni, wanashukia Mbuyuni, anachukua pikipiki mpaka kwa Nabii Flora. Akisema tu kwa Nabii Flora au kanisa la Makuti, anafika sehemu husika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama utapenda kupata huduma ya Regina unafika hapa. Panaitwaje saluni?
Saluni inaitwa hivyo hivyo jina langu.
Okay.
Eh.
Sawa, kwa kama utapenda kuja hapa karibu kabisa, na mimi acha ni kuache uendelee na shughuli. Naona brother hapa anamaliziwa, unaona imechukua muda mfupi sana na shughuli imeshakwisha. Kwa hiyo acha nikuache na nikutakie kazi njema.
Haya, asante, karibu tena.
Au sio?
Yes.
Bwana, kama kawaida alikuwa na sister hapa, umeona shughuli yake. Njoo msapoti, shuka Mbuyuni, chukua boda hadi hapa kwa Nabii Flora, unafika saluni unapata huduma yako. Niite Esco, baki na sisi.